Fanya kule kanseli takriban mwaka mzima ndo nikaweza kukaa vizuri.
Kwamba hiyo counseling uliyokuwa unafanyiwa ilifanyika takriban mwaka mzima ili ukae sawa.
Ndiyo maana nilishindwa
Okay bwana, karibu tena katika channel yetu ya Amazing TV. Leo tupo na mwanadada kama mnavyoona analia mbele yako. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Dada analia ila hatujajua kwamba analia nini. Ataenda kutupa kisa kamili kwamba tatizo kubwa linalomkumba ni nini katika maisha yake na tatizo kubwa linalomsumbua ni nini katika maisha yake. Leo ataenda kutusimulia kabisa. Dada bwana, habari yako?
nzuri kaka.
Labda dada, pole sana, sijajua kitu kinachokusumbua ni nini, lakini Watanzania wataenda kujua. Labda unasumbuliwa na nini dada?
Yaani kuna wakati unaweza ukakufuru ukasema Mwenyezi Mungu hayupo. Basi kama yupo, mbona kwangu haonekani? Nilikuwa na mume wangu, nimeishi naye miaka 9 kwenye ndoa bila kupata mtoto.
Ndio.
Nimenyanyaswa na kila majirani, watu wanaotuzunguka. Nimenyanyaswa na ndugu zake, hadi ndugu zangu nimekosa amani.
Ndio, ndio.
Nilifunga miaka mingi sana ili niweze kupata mtoto.
Ndio.
Kwa maombi, kwa waganga nimekwenda, lakini nikatokea nabii mmoja akaniombea. Kwa bahati nzuri nikapata mtoto,
Ndio.
sio mtoto, mimba.
Bahati nzuri kwamba ulipata mimba. Sasa baada ya kupata mimba ikawaje dada? Maana bado unalia.
Mume wangu alifurahi sana, mume wangu alinipenda sana, lakini kadri siku zinavyoenda mapenzi yanazidi.
Ndio. Ndio.
Ikafika miezi 8 mtoto anataka kutoka,
Ndio. Sasa mtoto tumezoea siku zote kwamba mtoto lazima afike miezi 9, lakini sasa ikakuwaje itakufika miezi 8 ndio mtoto anataka kutoka?
yaani alikaa tu miezi 8 akawa anatoka. Nikaenda kwa madaktari.
Pole sana.
Mume wangu alitumia gharama nyingi sana ili niweze kuwa sawa. Cha kushangaza,
Ndio.
machungu yale nilikuwa napitia na furaha.
Ndio.
Nikaingizwa kwenye chumba cha operation.
Na labda sasa ulipelekwa katika chumba cha operation kwa muda gani?
Nilipelekwa siku hiyo hiyo kwenye chumba cha operation.
Ndio.
Mungu alitafuta madokta bingwa sana wa kunifanyia operation.
Ndio. Ndio. Pole sana dadangu, punguza jazba, punguza jazba ili sasa msikilizaji aweze akasikilize vizuri kabisa. Ulipofika kwa madaktari.
Basi operation ulienda vizuri kama unavyotakiwa. Mtoto akatoka, nikasikia mwanangu analia. Ile ndio ilikuwa furaha yangu.
Ndio.
Nilifurahi nikamwambia Mungu asante.
Ndio.
Nimeenda sasa kwa mama na mume wangu tena atakuwa baba.
Ndio.
Nikaambiwa lakini mtoto kwa sasa inabidi akae kwenye chumba cha oxygen
Hasa kwamba mtoto akae kwenye chumba cha oksijeni kivipi? Kwamba watoto wakizaliwa labda kuna sehemu tu ambao wanakaa lakini sio chumba. Kwa nini mtoto wako ilikuwa hivi?
kwa sababu uzito ulikuwa bado na alikuwa bado hajafikia.
Ndio, ndio.
Basi wakampeleka kule,
Ndio.
mimi nikapelekwa chumba ambacho kinachotakiwa kwa mama anajifungua mpaka zile dakika za kuamka niweze kuamka.
Ndio.
Kweli nikaamka, nikaanza kuuliza mwanangu yuko wapi?
Labda hapo kidogo huo unaongeza sauti ili wasikilizaji waende kusikiliza. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hapa dada anaenda kuendeleza na kisa chake. Kwamba walisema ulipoamka ilikuwaje?
Nikauliza mwanangu yuko wapi? Nataka nimuone mwanangu. Nesi akaniambia unatakiwa ujiandae uende ukamnyonyeshe. Nilijitahidi kuamka kwenda kumnyonyesha, japo nilikuwa napata maumivu makali sana ya operation.
Ndio.
Nikaenda nikafika, nikakuta mwanangu analia tu. Nikamwambia mwanangu, mamako nimekuja, nyonya. Alikuwa hawezi kunyonya. Kuna nesi akasema nikamue maziwa niweze kumpa.
Basi nikamwambia naomba unisaidie. Akanikamua vizuri katika hali ya nzuri. Basi mwanangu akapewa unajua ile nani ile bomba la injection la sindano, akawa anayavuta maziwa anampelekea mtoto wangu anakula. Basi nikaambiwa tena nikae tena baada ya masaa 3 tena nije kumnyonyesha.
Ndio.
Nikawa nafanya hivyo, nikawa nafanya hivyo. Mtoto wangu alikaa siku 3 tu. Hiyo siku nyingine nikaamka mapema, sikutaka kuamka, tumbo lilikuwa linaniuma kweli, tumbo linaniuma. Yaani najiuliza kwa nini tumbo linaniuma hivi, kwa nini? Wenzangu wananipita wananiambia twende tukanyonyeshe mtoto. Basi nikasema
Ehe, sasa kwamba tumeishia hapo dada, unasema kwamba mtoto wako uliulizwa na nesi kwamba mtoto wako ni namba ngapi, ndio ulijibu.
ndio. Nikamwambia mtoto wangu yuko kitandani namba 25, kitanda cha katikati. Basi pale akaniambia ulifanya lini operation, nikamwambia. Sasa nilikuta nesi mwingine tofauti, wanabadilishana zamu. Akaniambia mtoto wako kidogo ana shida, kwa hiyo sasa hawezi kunyonya, rudi afu uje saa 7.
Na sasa mtoto alisema ana shida kivipi? Yani kwa nini walikwambia hivyo?
Sijajua. Basi nikaendelea kuumwa, nikarudi nikamwambia mtoto kama basi naomba nimnyonyeshe basi nimuone tu. Mume wangu akaja, nikamwambia mume wangu nenda kamuone mtoto wetu, kwa sababu nimeambiwa mtoto wangu ana shida, kwa hiyo sijamnyonyesha, naomba uende tu ukamuone.
Na kwamba siku hiyo mtoto ulikuwa hujamnyonyesha siku zima toka asubuhi au?
Ndio nilipoenda kumnyonyesha ndo aliniambia ana shida hawezi kunyonya, nirudi mchana. Bahati nzuri mume wangu akawahi, nikamwambia nenda kamwangalie mtoto wetu, nimeambiwa siwezi kumnyonyesha maana mtoto ana shida. Basi mume wangu akaenda, alivyoenda akarudi, na unajua alinifariji fariji, nikamwambia mtoto wetu yuko vipi baba, nikamwambia mtoto wako yukoje, usinifiche chochote kuhusu mwanangu. Akasema mtoto wako yuko vizuri amelala.
Aliyokuwa anasema hivyo ni baba au
Ni baba. Nikamwambia basi mume wangu nipeleke na mimi nikamuone mtoto, nipeleke basi akanyonye. Hayo maziwa hata hamna, nitamkamulia tu hivyo hivyo. Akaniambia tu mke wangu, tulia, jua una mshono.
ndio? Na kwamba kumbe mtoto huyo wewe ulikuwa kumbe ilikupasa kwamba ufanyiwe operation. Pole sana dada, kupunguza kidogo kulia, kwamba ulifanyiwa operation.
Ndio ni operation. Nikamwambia mume wangu sisikii maumivu ya operation niliyofanyiwa, napata maumivu sijamnyonyesha mwanangu. Ni mtoto ambaye nilimuomba kwa Mwenyezi Mungu, najua nimefunga sana, nitumia njia nyingi kumpata. Kwa hata hiyo kidonda kwangu sio kitu kama mwanangu, mume wangu. Akaniambia mke wangu tulia tu, tulia tu. Nikamwambia mimi siwezi kutulia, nitatulia mpaka saa ngapi? Kama mnanipenda na mnahitaji nitulie, nataka mkanionyeshe tu mtoto wangu nimuone angalau hata kwa mara moja.
Ndio. Mara moja.
Nikainuka kitandani, wakawa wananizuia, nikamwambia sitaki mnizuie mimi, nataka niende nikamuone. Basi nikafika kule nikamwambia nesi, nimekuja kumwona mtoto wangu. Wakaniita chumba kimoja. Nataka nisahau. Nataka nisahau ya Mungu jamani. Mwanangu aliniachia kovu tu. Unaweza kuniambia ni nani? Tumehangaika na mwanao sana.
Pole sana dadangu, pole sana, pole sana. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification na habari zetu zitakapokuwa hewani. Hapa bado tunaendelea na dada kwamba dada anazidi kutusimulia kwamba mtoto ambaye alikuwa amemuomba kwa muda mrefu kupitia njia mbalimbali, wachungaji na waganga, lakini bado mwisho wa siku alimwachia tu pole. Ehe, dada, sasa umesema kwamba walikwambia mtoto imeshindikana, ilikuwaje hapo?
Waniambia umehangaika sana lakini sio riziki. Sio riziki yangu.
Inamaanisha kwamba hapo mtoto alikuwa tayari kapoteza uhai wake.
Mtoto alikuwa amekufa tokea asubuhi. Walishindwa tu kuniambia jamani.
Pole sana. Labda dada, pole sana, pole sana. Sasa ulivyomuingiza mume wako ilikuwaje? Au na muda huo mmeo alikuwepo?
Mungu alikuwa ashajua, alikuwa kwamba kaangalia mtoto, alienda kuangalia mtoto, kwa pale tu alikuwa ananifariji tu basi.
Ehe.
Basi pale nilitamani kufungua tu operation la mimi nife. Nitamani nikate madawa zao hospitali siendelee kutumia tena, maana hazina faida tena kwangu.
Ndio,
Lakini pale ndo akaponiletea madaktari wa kanseli kunifanyia kanseli.
ndio.
Nilifanyia pale kanseli takriban mwaka mzima ndo nikaweza kukaa vizuri.
Kwamba hiyo counseling uliyokuwa unafanyiwa ilifanyika takriban mwaka mzima ili ukae sawa.
Ndiyo maana nilishindwa kuvumilia maneno ya watu. Nilikuwa nashindwa kuvumilia pale ninapoona ujauzito tumbo langu lilipokuwa sina mtoto.
Na maneno ya watu kwamba majirani walikuwa wanasemaje labda?
Nilishindwa. Acha tu kaka, unajua maneno ya watu sitaki hata kukumbuka.
Ndio,
Nilishindwa kuvumilia pale ninapoona alama ya tumbo langu afu simuoni mwanangu.
ndio.
Inaniuma sana. Haikuishia hapo. Sasa mume wangu alishindwa kuvumilia sana, maana tayari mimi ni operation. Katika nikae miaka 2 au 3 ndo niweze kubeba tena ujauzito. Mambo yenyewe ndo ya shida. Nimekaa hiyo miaka tunatafuta mtoto tena upya, lakini sikupata tena.
Na labda ulikaa, labda umesema kwamba ukupata tena, kwamba tokea hapo ulipofanyiwa operation mpaka sasa hujafanikiwa kupata tena mtoto.
Sijapata tena mtoto jamani, sina mtoto.
Na huu labda unaweza.
Na sio mtoto tu.
Pole sana dadangu, pole sana bwana wewe. Ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe dada, kama unavyoona hivi anatia huzuni, lakini tunasubiri apunguze kidogo jazba ndio tuendelee kumhoji. Ila wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, like, comment na kushare ili upate notification usione habari zetu zitakazokuwa hewani. Sasa labda umesema toka kufanyia operation mpaka sasa, toka afe yule mtoto hujabahatika tena kupata mtoto yote, labda umeenda kwa wachungaji na wataalamu mbalimbali,
Sina haja tena kwenda sehemu yoyote kwa sababu hata yule mwanaume ameshaenda kuoa mwanamke mwingine.
kwamba mume wako kashaenda kutafuta mwanamke mwingine.
Ameenda kutafuta mwanamke mwingine.
Ndio.
Mimi nimebaki sina cha kufanya, maumivu jamani.
Pole sana dadangu, kwamba ameenda kutafuta mwanamke mwingine na mpaka saizi kwamba hayupo nyumbani kwako au kaenda.
Kaka, naomba uniache kwa sasa, napata maumivu, sina cha kufanya.
Okay jamani, hivyo ndo tunaweza kuachana na dada, kwamba dada ameshindwa kuendelea na maongezi kwa sababu kashindwa kuzuia hisia zake.
Njoo siku nyingine.
Basi mimi nitakuja tena siku nyingine kuendelea na dada kisa hiki atakiendeleza, tuone nini mwisho wake. Wewe ambaye hujasubscribe na unafuatana na mimi, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification na habari zetu zitakapokuwa hewani. Asanteni sana, hadi wakati mwingine.